Wenyewe nakwambia kwenye safari ya bichi, kwenye gari machula wakosi. Kushoto hapo Naccoz, kulia Oscar kama wote. Oa, Oscar, Oscar. Mimi sisemi sana, wewe unajua.
Mtazamaji wa Jemedari TV na Peak Time Media, ni wasaa mwingine tena tumekutana, ni kuelekea tu safari ya bichi. Bado hujasema Oktoba 22, 2023. Kama unavyoshuhudia nyuma yangu ni bahari ya Hindi na huu ni ufuko unaohusisha bahari ya Hindi. Ni kuelekea tu huko kwenye safari ya beach. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis. Nimefika huku ufukweni, unajua nimekuja kupiga story na nani? Na kusihi ungana nami mwanzo hadi mwisho tuweze kujua nipo na nani hii leo na ametuandalia nini kuelekea kwenye pambano hili. Wala usiache kusubscribe, kulike, kushare kupitia Jemedari TV, Instagram tunapatikana kama Official Peak Time. Tukianza na majina yako wa Tanzania wa kufahamu na pengine nini ambacho kimekuleta huku. Tukianza na majina.
Kwanza kwa majina naitwa Hassan Ndonga aka Tyson wa Bongo hapa.
Tumekuona upo ufukweni huku mwa bahari ya Hindi. Nini ambacho kimekuleta huku na wenzako ama na kocha wako?
Sisi tumekuja huku kuja kutrain mechi, tumekuja kufanya mazoezi ufukweni leo. Kila weekend nakuja ufukweni kutokana na fight moja kali mbele yangu hapa. Mwezi wa 10 tarehe 22. Wenyewe nakwambia safari ya bichi. Kwa hiyo tumeanza kuja bichi mapema kabla safari haijafika.
Unaweza kusema kwa watu wengi ama mashabiki wengi wamekuzoeeni mkifanya mazoezi gym kwenu, lakini leo wamewakuta huku, ama mpo huku kwa ajili ya pambano hilo tu ama ni kila siku ndio ni majukumu yenu?
Kuja bichi si majukumu yetu. Kuja bichi majukumu yetu. Ila kutoka sasa hivi tuna fight beach. Kwa kila siku tunakuja kufanya mazoezi beach kutokana na tupate ile hewa, ikawa unavyoona ndio tukutumbo wazi atufanye mazoezi na nini kwa ajili tupate ile hewa ya beach. Kikubwa mimi nimefanya mazoezi na kufanya mazoezi. Na hakikisha timu yangu Makatuni Pesa, timu zangu zote zina support zilizokuwa nyuma yangu. Tarehe 22 ushindi kwenye mikono yangu lazima. Yaani lazima. Jina lao, ile jina. Kwa hiyo mimi sifagilii jina. Mimi naangalia tu tarehe ifike, niangalie kwenye lingi nitafanya nini basi.
Siku ya utambulisho wa pambano pale mmeona mvopanda nyinyi pale, we na Oscar, miongoni mwa mashabiki waliamka sana. Wewe umejipangaje katika kuhakikisha hutowaangusha mashabiki zako?
Mashabiki zangu wenyewe wanajua Hassan Ndonga akiwa na mechi, hata akiwa na mechi wanajua kabisa majukumu yake ni nini. Kwa hiyo mimi nachoambia tu mashabiki zangu wakae wanaombee dua kutokana na huu mchezo. Mimi najiandaa, mpinzani wangu naye anajiandaa. Kwa hiyo wanaombee dua, wanaombee heri, Mwenyezi Mungu atujalie afya njema tarehe 22. Mimi na mpinzani wangu natumaini tutaonyesha mchezo mzuri. Ila zaidi ya mchezo mzuri huo, lazima matokeo mazuri yaje kwetu. Yaani uhakika kabisa, wenyewe wanajua matokeo mazuri lazima yaje nyumbani.
Waambie jambo basi wa Tanzania kwanza ambao wanataka na ambao wanasita kuendea safari ya beach Oktoba 22.
Kwanza mimi nachoambia tu mashabiki, wadau wa ngumi, wadhamini wajitokeze kwa wingi, tuitane Ulongoni Beach. Wenyewe nakwambia kwenye safari ya bichi, kwenye gari machula wakosi. Kushoto hapo Naccoz, kulia Oscar kama wote. Oa, Oscar, Oscar. Mimi sisemi sana, wewe unajua. Nakuja kivingine. Naccoz mwisho wao tarehe 22, naenda kuishusha chini. Oa, mimi ndo Tyson wa Bongo. Wao wenyewe wanajua kabisa Naccoz hao wao. Wanipigia simu ambia mdogo wangu fanya mazoezi, tumpige yule kona mashabiki hadi Naccoz nyumbani kwao. Raundi 10 zile za mkataba. Lakini kwangu mimi nasema mwandalia raundi kadhaa. Zile 10 za mkataba, akijitahidi kufika atamaliza. Ila asipojitahidi atashanjana kutokana na nani afanye mazoezi, sio kumpiga Hassan Ndonga, afanye mazoezi kumaliza raundi 10 basi. Yaani kwenye swala la ushindi, yaani kwake kwangu mimi forever never sahau. Kutoka na wewe fuatilia boxing nyingi. Injury ni moja ya mchezo, ni moja ya changamoto. Kapiga na Ibrahim Class na nani na Nasibu Ramadhani. Raundi ya kwanza kapata cutting na pambano limeisha. Kwa mimi naambia vipigwe vichwa, zipigwe ngumi, tupasuke, fight round 10 ziisha, baadaye bingwa nani.
Kati ya Hassan Ndonga na Oscar Richard.
Kwa majina naitwa Amadi Kiungo. Wengi wao wananiita Kiungo. Tunaunga kila aina ya mboga. Haijalishi Naccoz wala nani. Sisi kila mboga sisi tunaunga tu. Kwa hiyo sisi tunamtakia Oscar afanye mazoezi, asipatwe na matatizo yoyote, asipatwe na injury yoyote, kwa sababu na sisi tunajiandaa kwa ajili ya mechi. Na naamini bondi yangu mpaka sasa hivi iko fiti. Mechi hata ikitakiwa hata leo au kesho, sisi tunapigana. Na kama alivyosema bondia, ajiandae kumaliza sio kushinda. Aliamini hilo.
Kocha, unaenda kushindana ama mnaenda kupanda ulingoni na Oscar ambaye anatoka Naccoz chini ya kocha Ramaja. Naccoz ni miongoni mwa timu ambazo zinasifika, kocha yule naye anasifika. Wewe umejipangaje katika kuhakikisha unamfua kijana wako ama bondi yako ili mradi asiwaangushe Makatuni Pesa City Center na wewe mwenyewe?
Aliyotokea pale ni kocha Omar Ramadhani, sio Amadi Kiungo. Mimi Ramaja simjui wala hanijui. Na ukubwa wa Ramaja wa kwake yeye. Lakini Ramaja sio Oscar Richard. Ramaja ni Ramaja, Oscar Richard ni Oscar Richard. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Pale atakutana Hassan Ndonga na Oscar Richard, sio Hassan Ndonga na Ramaja. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti.
Na kipi ambacho unawaaminisha ama unawaambia mashabiki wote wa Masumbwi, mashabiki wa City Center, Makatuni Pesa na mashabiki wa Hassan Ndonga kuelekea kwenye pambano hilo?
Mimi nawaaminisha kwa sababu tunafanya mazoezi vizuri, tunapata muda wa kupumzika, tunakula kwa wakati, tunakula chakula kizuri na mazoezi tunayoyafanya naamini Oscar hawezi kutoka. Ataita Oscar, itabaki Naccoz kama Naccoz, lakini na Star Center itabaki Star Center na Oscar kipigo kiko pale pale. Tilipu hii Naccoz tunawaaibisha. Tunawaaibisha Naccoz. Hata kama nyinyi mnasema ni baba zetu, sisi ni wanenu, lakini labda mwanenu Omari Ramadhani sio Amadi Kiungo. Tilipu hii mnaaibishwa.
Umekiona kiwango cha Oscar, kiwango cha Hassan upo naye kila siku. Amna raundi ngapi mchezo unaisha?
KO ni automatically. Ni automatically, hatuwezi kupanga kusema raundi ya pili au raundi ya tatu. Lakini ajiandae kwa kuwa muda wote anaweza akashuka na anaweza akapigwa KO vile vile. Kwa hiyo automatically itakapotokea ndipo hapo hapo itakapomkuta.
Tuanze na majina yako na tumeona upo na nani Hassan Ndonga mkiendelea na mazoezi. Pengine kiwango kimefikia wapi ama mazoezi yamefikia wapi kuelekea kwenye safari ya beach, tukianza na majina?
Kwa jina naitwa Isa Ali aka Saweza. Kwanza alhamdulillah tunamshukuru Mungu, mazoezi yetu tumefanya vizuri. Kapteni wangu Ndonga na muamini game hii kwake nyepesi sana. Ila Oscar chura wetu ajiandae safari ya bichi. Ajiandae kuja na kijola.
Pengine mnaenda kucheza na Naccoz, wale Naccoz wanasifika afu ni majirani zenu wenyewe wanadai nyinyi ni watoto wenu, yaani baba zao wale. Unalipi la kuambia?
Barida, mimi naamini mtoto anampiga baba. Mtoto anampiga baba. Kwa hiyo siku hiyo nani ataonekana bingwa? Ndonga anamwamini sana.
Waambie jambo hapo Naccoz na Oscar wao.
Wanakozi mmekalia mkuki wa moto. Na siku hiyo kazi mnayo sana. Huruma sio malezi.
Nako na mpaka hivi sasa support imefikia wapi kumsupport Ndonga kuelekea safari ya bichi?
Mimi naitwa kwa jina la Tangao John. Tumefanya mazoezi ya kutosha, Hassan muamini. Sio kuna striking kokote mnamwamini. Na tumemtuma. Sisi tumemtuma afanye kazi na tunasubiria kazi center.
Mnaenda kucheza na Naccoz. Naccoz ambao wanadai siku hizi kama jina lao linataka kufifia. Kwa hiyo kupitia Hassan Ndonga wanataka warudishe heshima yao. Unalipi la kuambia?
Mimi naweza kuambia Naccoz. Naccoz si hatusumbui. Sisi tunajua vizuri. Oscar tunamjua. Ana nguvu za kutisha sisi. Ana nguvu za kutisha sisi. Ngumi yake ni moja tu, light. Light yake ndio yani. Yaani tunadhibiti. Ana ngumi light tu basi. Light tunadhibiti. Tunaifunga, tunampiga.
Unalipi sasa la kuambia mashabiki wa Hassan Ndonga, mashabiki wa City Center, nani wale wanaitwa Makatuni Pesa kuelekea safari ya bichi?
Tunategemea ushindi tu kama kawaida, tunarudi ushindi. Hatuna wote, tunarudi na ushindi. Sisi tunampiga. Oscar tunamjua mtu mdogo asumbui.
Kwa kumalizia, mwambie jambo Oscar Ramaja, Naccoz kwa ujumla.
Oscar, jiandae. Raundi ya tatu malizi. Tunakuja vizuri. Alafu usumbui. Wewe mtu mdogo sana. Alafu hujakutana vyama. Tushakuta vyama kibao.
Mtazamaji wa Big Time na Jemedari TV popote ulipo, umemsikia Hassan Ndonga Tyson Wabonga kutokea Makatuni Pesa City Center Boxing Club kule Mabibo zilikozaliwa ngumi. Leo wapo ufukweni huku, umeona mpaka jua limezama, lakini bado wanaendelea na mazoezi. Ni kuelekea tu Oktoba 22, safari ya bichi bado hujasema 2023. Mimi naitwa Hamadi Kombo, jukumu langu ni lile lile na ndugu yangu Victor Dennis kukuletea yale ambayo yanajiri kwenye jimu mbalimbali ambazo jimu hizo zitapandisha mabondia mbalimbali ambao watapanda ulingoni kwenye pambano la safari ya bichi bado hujasema Oktoba 22, 2023. Na kusihi usiache kushuhudia pambano hilo wala usiache kusubscribe, kulike, kushare kupitia Jemedari TV. Tunasema hivi, ukimwona mbuzi kwa mganga ujue rangi yake ndio ilomponza. Tukutane siku nyingine.